Wanatafsiri wengine kwamba ni watu wanaokwenda huku na kule kuipigania dini ya Allah. Hata matablighi kwa tafsiri hiyo wataingia, wanakwenda huku na kule kupeleka dini ya Allah. Lakini la kusikitisha, miongoni mwetu eti tunaliona linalofanywa na tablighi ni jambo lisilokuwa na maana. Kuna watu wameingia misikitini toka wazaliwe walikuwa hawajaingia msikitini, lakini kwa kupitia tablighi wameingia msikitini. Kulikuwa watu hawakai darasani, lakini kupitia hao tablighi, pamoja na kwamba wanaonekana eti hawakusoma, lakini ndio waliowafanya watu wakakaa madarasani. Kwa hivyo katika maana ya kwenda huku na kule kwa kuipigania dini ya Allah, matablighi na wao ni wamo. Ukisema mboni wamejiwekea tahadidi ya siku 3, siku 7, siku 11, hii ni tahadidi ya siku tu. La msingi ni kutoka kuwafikishia Waislamu wenzetu ujumbe vyovyote iwezekanavyo, na wao waupate. Wanafanya kazi kubwa, tusivunjane moyo. Asijifanye mtu kama dini ya babake ikawa yeye ndio anajiona yuko sawa sawa kama dini yake yeye. Pepo ina maana mpaka atake yeye, kama vile pesa za babake mfanyakazi mpaka baba atake amwambie yeye mlipe yule, akikataa usimlipe. Hii dini ya Mungu la sharika lahu fi mulkihi wala fi uluhiyatihi wala fi sifatihi. Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo atakayekwenda kutulipa kwa Allah subhanahu. Asijifanye mtu dini hii yake yeye, akajifanya yeye anatoa pepo, akajifanya yeye ndo anayetoa moto, akawaingiza watu motoni wangali duniani. Asifanye hivyo mtu.